Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amezitaka mamlaka zinazosimamia kodi nchini ikiwa ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kuhakikisha mfumo wa kodi ni wa haki, uwazi na rahisi. Ameeleza hayo katika ukumbi wa hoteli ya Verde Unguja alipokuwa akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la kodi na uwekezaji lililoandaliwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango.
Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuweka sera thabiti, sheria rafiki kwa wawekezaji pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara. Nitumie fursa hii kuwahakikishia wawekezaji na wafanyabiashara wote wa ndani na nje ya nchi kwamba serikali itaendelea kuimarisha mfumo wa kodi usiokuwa na changamoto, bali unaowasaidia kukua na kuchangia ipasavyo maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu, sera, sheria na huduma stahiki ili kuhamasisha uwekezaji huo. Natumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wawekezaji wote ambao tayari wamewekeza katika sekta mbalimbali, na tunawaomba wawe mabalozi wazuri wa kuhamasisha wawekezaji wengine kuja kuwekeza hapa Zanzibar.
Aidha, makamu wa pili wa rais amesema serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa kuweka sera thabiti, sheria rafiki kwa wawekezaji sambamba na kuimarisha mazingira ya biashara.
Natoa wito kwa mamlaka za usimamizi wa kodi kwa maana ya TRA na ZRA kuhakikisha mfumo wa kodi ni wa haki, wazi, rahisi kueleweka na wenye kuzingatia mazingira halisi ya biashara na uwekezaji ili kuhamasisha walipa kodi. Tunahitaji kuhakikisha walipa kodi wanahamasishwa na sio kuogopeshwa. Aidha, kuwajengea uwezo watendaji wa mamlaka hizi wawe wenye ujuzi, ufanisi na weledi ili kuhakikisha wanatoa huduma bora bila ya kusababisha migogoro isiyokuwa ya lazima na walipa kodi. Vile vile, kwa upande wa wafanyabiashara na wawekezaji, nawasihi kuendeleza kutii na kutekeleza sera na sheria za kodi ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza wakati wa ufuatiliaji wa malipo ya kodi stahiki inayopaswa kulipwa.
Naye waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema kongamano hilo limewashirikisha wadau wa kodi ambapo watapata fursa ya kujadili namna watakavyoimarisha sera, sheria za kodi ili kuepusha mkinzano wa kifikira na kiutendaji.
Kongamano hili linakuja wakati ambapo ukiwa kiongozi wa shughuli za serikali tunaona namna gani mageuzi makubwa yanafanyika hapa Zanzibar. Mageuzi ya miundombinu, mageuzi ya kisera, mageuzi ya kiutendaji, ambayo yote kwa pamoja tunahitaji kukaa kwa pamoja kuzungumza namna gani hili gurudumu lote tunalichukua sisi kwa pamoja. Sisi kama ofisi tumekuwa tukipata maoni, maombi, labda recommendations mbalimbali kutoka kwa sekta binafsi, wawekezaji, lakini wengine mambo mengine yanakuwa hayaendani na sheria zetu, hayaendani na sera zetu. Lakini kwa upande mwingine vile vile tunaona namna gani hata wafanya biashara na wawekezaji wanapokuja na biashara ambazo sio zile ambazo tumezizoea, ni biashara ambazo zinakwenda katika uchumi wa leo, modern economy ambayo tunaiona. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile ni lazima na sisi tunataka kuhakikisha sera zetu ambazo tumezitunga awali ambapo kulipokuwa hakuna mabadiliko, namna gani zinaweza kwenda sambamba na mabadiliko ambayo yanakuja.
Upande wao, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar ndugu Ali Amor pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya Zanzibar Women Chamber of Commerce Bibi Najma Hussein wamesema washiriki wa kongamano hilo watajadili fursa na changamoto katika masuala ya kodi.
Kodi zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwa kuwa kodi tunazilipa kwa njia rahisi na zile kodi zenyewe zinakuwa zinatumika kwa manufaa, sio kwa kila mfanya biashara kwa kuwa anakimbia kutaka kulipa kodi. Hapana, ni kwamba gharama za ulipaji kodi vile vile zinakuwa zipo. Kwa hivyo tunachokiomba ni kwamba serikali kuwe na kituo kimoja Cha kuweza kulipa kodi, halafu kodi nyingine zozote zinazohusika ziwe zinagawanywa katika sehemu nyingine.
Makongamano haya yanatoa fursa ya kuweza kuwapa wafanyabiashara nafasi ya kujieleza na kutoa changamoto zao na kutoa mawazo yao, ili sasa basi serikali iweze kuyachukua na kuyafanyia kazi, kuweza kututengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara, ambalo ni swala muhimu, kwani kwenye biashara kunahitaji mazingira mazuri.
Maoni na mapendekezo yatakayotolewa katika kongamano hilo yatafanyiwa kazi hasa katika kuifanyia marekebisho bajeti ya mwaka 2025-2026. Mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.